Naam, karibu popote pale ulipo katika taifa hili la Kenya. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ishara yupo Catherine Simaloe. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Moja kwa moja ni kwamba kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amemkosoa waziri wa masuala ya kigeni na waziri mwenye mamlaka makuu kuhusiana na maswala na matamshi yake kuhusiana na wale ambao ni viongozi wa taifa hili la Kenya ambao walikuwa wameshikiliwa katika taifa lile la Tanzania. Kalonzo akisema kwamba upo uhuru wa Jumuiya ya Afrika Mashariki alikuwa kuhakikisha kuwa haki za wananchi wa jumuiya hii zinatatuliwa na zinatiliwa maanani. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Quinto Wafula, ni kwamba Kalonzo anasema kuwa Wakenya walikuwa na hawakukuwa na kosa lolote kwa kupigania haki za wanajumuiya wenzao.
Baada ya onyo la waziri wa masuala ya nje Musalia Mudavadi akitaka Wakenya kukoma kujihusisha na masuala ya mataifa mengine, hali iliyosababisha kutoweka kwa mwanaharakati Boniface Mwangi na mwenzake Agatha Atuhaire wa Uganda, makamu wa rais wa zamani Kalonzo Musyoka amemjibu Musalia akidai kuwa onyo hilo halina msingi wowote.
Namhurumia sana Musalia. Oh, kama kuna jamaa nahurumia ni rafiki yangu huyo Musalia. Alijiingiza kwa mambo hawezani.
Kalonzo anadai kuwa haki za kibinadamu ni suala linalozingatiwa ulimwenguni kote na kuwaonya Wakenya kutodai haki ya wenzao hata ikiwa si wa nchi yao ni kukiuka haki hizo muhimu, huku akisema kuwa haki za kibinadamu sio suala la kisiasa na kuwa ni siasa tu za mataifa mengine ndizo hazifai kuingiliwa na watu wasio wa nchi hiyo.
The world has become a village when it comes to human rights. Human rights are universal. Universality of human rights. Whether you are in Burundi, in Kenya, in Tanzania, wherever. Hatuwezi, lile ambalo hatuwezi kuingilia ni kuja kupigia debe Chadema wachague rais wao na kule kuna CCM.
Hata hivyo, ametaja haja kubwa ushirikiano wa kudumu na mataifa jirani akiwa na matumaini kuwa matokeo hayo hayataharibu uhusiano mwema kati ya Kenya na Tanzania.
Ask Mheshimiwa Suluhu to reconsider this whole thing. Akiona Wakenya asione kama ni maadui. Kwanza watu wameoana.
Amezungumza haya wakati wa kongamano la kila mwaka la wahasibu ICPAK jijini Mombasa, ambapo pia amekanusha madai ya kuwa alikutana na kuwa na mazungumzo na Rais William Ruto.
Sidhani tulikutana na Ruto mwaka gani? Atuelezee tulikutana wapi? Unajua social media ingine inasema, oh, Kalonzo anakutana na Ruto State House. Saa hii kuna mabloga wa State House wa ajabu.
Appreciate you, your Quinto Wafula, TV47, kaunti ya Mombasa.